Huku wanakosa walau sisi wa kike na wa kike inategemea pia tamaduni zenu, sijui unanielewa eh? Unakuta pale ikishatokea wakati ule ndo umevunja ungo, unaanza kwanza unafundishwa jinsi ya kujisafisha, lakini pia jinsi ya kujistiri. Unaelezwa kwamba sasa hivi kwa hiyo umri uliokuwa na mabadiliko hayo ya kimwili ambayo yametokea, basi endapo pia utakutana na mwanaume, basi unaweza kupata ujauzito kwa sababu tayari wewe mayai yako yashaanza kupevuka. Unaambiwa vitu kama hivyo.
Na tunaogopa ujauzito kuliko maradhi ya zinaa. Magonjwa ya zinaa tunaogopa tu, mwanangu akipata mimba hapa mama yangu.
Na ndiyo maana kwa maeneo huku ya Mtwara huku Lindi, wazazi wamekwenda mbali zaidi na pabaya zaidi, wameamua sasa kuwapeleka mabinti zao katika huduma za uzazi wa mpango, ili sasa kwamba anasema kuliko mwanangu akapata ujauzito, basi bora niende, anaenda wanaenda wanatumia zile njia za uzazi wa mpango
Mtoto mdogo.
hivyo na wamekubali. Anaona kama kupata ujauzito binti yangu ni aibu na kuacha kile kitu hawezi. Umeona, na mimi siwezi kumwambia aache, lakini namsaidia kwa kumchoma sindano ya kuzuia ujauzito ama kwa kumpa vidonge vya kuzuia ujauzito ama na huyo binti anayefanyishwa hayo, si kwamba labda useme yuko hata sekondari, bado yuko shule ya msingi.
Haya, vipi kuhusu HIV? Shule ya msingi mdogo. Ndo nauliza Yusta, vipi kuhusu HIV?
Labda dokta atatusaidia hapa.
Vipi kuhusu kaswende? Vipi kuhusu magonjwa?
Magonjwa ya ngono, yeah.
Yaani Dr. Lilian karibu sana. Anaitwa Dr. Lilian Benjamin Mwakiosi. Tusaidie mamangu.
Asante sana. Maybe kwa kuanzia moja kwa moja ningependa kusema kwamba mazungumzo baina ya wazazi, nanisikia?
Hey, tunakusikia, tunakusikia.
Mazungumzo baina ya wazazi na mtoto huwa hayatakiwi yasubiri mpaka pale mtoto anapopevuka, kwa sababu ukiangalia kibiolojia watoto wa kike wanapevuka kwanza mapema zaidi kuliko wa kiume.
Sana.
Miaka 8, wengine inaweza kawahi mpaka miaka 8 anapata hedhi ya kwanza, lakini pia mwingine miaka 9, 10.
Ndio.
Watoto wa kiume wenyewe kidogo inachelewa kwa namna moja au nyingine, labda miaka 12, 13 na kwenda juu, lakini hapo katikati kunakuwa tayari kuna mabadiliko fulani yanaendelea kwenye mwili, yale ya balehe tunasema, ambao huenda kwa taratibu, kwa namna moja au nyingine yanakuwa yanaamsha hisia, miemko ya watoto, sawa.
Naam.
Lakini pia mabadiliko hayo hayo unakuta sasa ndio yanayochangia kwa namna moja au nyingine tabia za mtoto zinakuwaje kulingana na taarifa ambazo amepewa hapo kabla.
Sawa sawa.
Watu wengi huwa tunasubiria mpaka mtoto akiwa wanasema adolescent, ule umri wa kubalehe ndo unapata nguvu ya kuanza kuongea naye.
Wakubale.
Lakini taarifa muhimu kama afya ya uzazi, kuelewa mwili wake, mabadiliko ya mwili wake ambayo hata mengine unakuta hajayapata lakini anatakiwa ayatarajie, ni kitu ambacho inabidi kianze mapema. Kuanzia mtoto pale anapokuwa mdogo, unamfundisha nini kuhusiana na sehemu za mwili wake? Unahitaji majina ya sehemu nyeti za mwili wake, hizi sehemu za siri. Tunatungia majina kama mjusi au kitumbua au tunaita majina yake halisia ya kibiolojia, kwa sababu hapo pia tatizo huanzia hapo kwamba unamficha mtoto ili jina lake sio hili, yeye anakuwa anafikiria nini?
Kitumbua. Unaambia ni mjusi. Haya, mara nasikia mjusi kauliwa. Anasanga mjusi wangu huyu ama mjusi yupi?
Yeah.
Mtihani.
Jamani, mimi sitaki.
Unaona, lakini pia kuna kitu muhimu sana ambacho pia kinakuwa kinarukwa, na naamini kuna baadhi ya wazazi siku hizi wakiangalia namna mienendo ya ukatili wa kijinsia hasa wa kingono unavyoenda kwa watoto, kidogo wanaamka naanza kuanza kuwafundisha masuala ya ridhaa ambayo naona kwa wingi na focus kwa mtoto wa kike, kwamba ukiguswa hapa kataa, sema hapana, au
Sana.
Ndio.
njoo utoe taarifa. Lakini mtoto wa kiume kidogo focus inakuwa ndogo. Lakini pia tumekuwa tunasikia taarifa kwamba hata watoto wa kiume wanafanyiwa ukatili. So ni katika umri gani unaanza kumfundisha mtoto wote wa kike na wa kiume kuhusu ridhaa? Na ridhaa kwa mtoto wa kiume inaenda kwa njia mbili, kwa wote actually inaenda kwa njia mbili, kwamba yeye aweze kuelewa mtu anapomwambia hapana, na yeye aweze kuwa na ujasiri wa kusema hapana.
Wa kusema hapana.
Ni vitu muhimu sana ambavyo baadaye vinaweza vikasaidia kutatua tatizo la watu kubaka na
Sawa sawa.
Oh.
kubakwa.
Sawa sawa.
Yeah, okay. Pia tukiangalia swala zima la afya ya uzazi, najua changamoto inawakuta wazazi wengi ya kwamba afya ya uzazi ni sehemu pana sana sana sana. Afya ya uzazi ni neno ambalo ni kama mwamvuli tu, lakini chini yake kuna changamoto nyingi zinazoendelea katika jamii zetu ambao vinajumuisha katika swala zima la afya ya uzazi. Tumeongelea kuhusu mabadiliko ya umri wa balehe, tumezungumzia kuna mambo ya mahusiano hapo yanaingia, mambo ya ngono, mambo ya ukatili wa kijinsia. Mimi huwa napenda kuongezea element ya wanasema uchumi katika afya ya uzazi, kwa sababu ukija kuangalia baadaye changamoto nyingi zinazokuta Wakumba vijana kuhusiana na afya ya uzazi kwa namna moja au nyingine pia zinahusiana na changamoto za kiuchumi pia.
Okay. Ndio.
Lakini pia ukiendelea kuangalia kwenye swala zima la afya ya uzazi, kuna magonjwa yanaambukizwa kwa njia ya ngono, mimba zisizotarajiwa, kuna vitu kama malezi kiujumla, lakini pia mambo ya jinsia na ujinsi.
Naam. Mm.
Ya, kwa ni eneo pana na naelewa kuwa wazazi wakati mwingine huwa sasa wanachanganyikiwa, hapa naongea kitu gani au naacha kipi?
Mhm.
Na hii inachangiwa sana na kitendo cha kwamba umesubiria we mpaka mtoto amefikia umri fulani
Oh.
Ndio unaanza sasa
ndo unataka sasa kumwagia kila taarifa kwa wakati mmoja, ambayo si sahihi
mmoja.
Mm.
kwa kawaida. Yeah.
Samahani, alafu tutaendelea hapo kwenye kwa kawaida. Kwani saikolojia ya mtoto imekaaje katika kuzungumza?
Yes.
Maana haya mambo ni mazito. Nitawezaje kumwambia mtoto wangu sehemu zake za siri kwa jina lake haswa, kama ni wa kike au kama ni wa kiume yani?
Au na hupi ni wakati sahihi sasa wa kuanza kumwambia?
Eh.
Kumwambia. So kwa mfano unamwangalia na mtoto siku hizi, tumesema masuala ya ndoto nyevu huwa yanaanza, sisi
Mm. Nyevu.
Mm.
tulikuwa tunaenda darasa la 5 ndo wanafundishwa.
Mm. Mm.
Mimi na binamu yangu tunakaa naye nyumbani wa kike, nadhani alikuwa darasa la 3 la 4. Ukiangalia vitabu vyake vya darasani wanavyotumia
Mm.
Mm.
vinaongelea masuala ya mabadiliko ya mwili kipindi cha balehe, na hapo ana miaka 8 9.
Ya mwili. Mm.
Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo mpaka imefikia kipindi hizi taarifa ziko kwenye mitaala na wanaanza kufundishwa mapema. Inamaanisha nini? Unaweza ukamwahi mtoto kuanzia katika umri mdogo, unampa taarifa kwa dozi ambayo unadhani wewe kama mzazi inamfaa kwa wakati.
Mm. Labda miaka mitatu mitatu hivi,
3 4, that's the time unatakiwa kumfundisha labda kuhusiana na sehemu za mwili wake.
viungo vya mwili wake.
Mm.
Lakini sasa changamoto ya kumficha jina halisia ndio ile inakuja, yeye anaweza akahisi kinahusiana na kitu kibaya au
Mm.
Mm.
akataka kujua kwa nini hichi kitu kinaitwa hivi badala ya kuitwa
Hivi.
Mm.
kwa jina lake la uhalisia. Na nadhani ukitumia maneno ya Kiswahili fasaha mapema, lakini kwa
Mm.
Mm.
kuangalia kuna yale maneno tunasemaga Kiswahili kizito wakati mwingine,
Mm. Mm.
Mm.
lakini kuna yale maneno ambayo unaweza ukaya wakati mwingine naongea ni rahisi kutumia Kiingereza.
Ni kama kuyanyumbulisha hivi, kuyavunja vunja.
Mm.
Ukafanya kama malaini kwa kulingana na wewe mzazi uko comfortable kivipi kuanza kuyasema.
Mm.
Neno kama vagina, uke.
Mm.
Jamii inayotuzunguka kwa bahati mbaya niseme sijui kwamba ni maneno ambayo pia na wenyewe kwa sababu tumekuwa tukiambiwa kwamba ni maneno mabaya,
Oh. Mm.
Mm.
Tumeambiwa ni matusi.
tukiyasikia unahisi mtoto ametukana, lakini
Ndio.
Mm.
ameongelea sehemu ya mwili wa binadamu kama tunavyosema pua,
Pua, macho.
Macho,
mdomo, macho. Kwa nini hivi vingine tunavitaja bila mwili kuwa na ukakasi, lakini tukianza kutaja sehemu za siri, uke,
uke, ume, mtu anaona he.
Mm.
uume, tunapata shida. Na hata usipomfundisha pale, akija kufika darasani, kumbuka atafundishwa, akitoka nje atasikia watu wengine wanaongea. So ni bora wewe mwenyewe kama mzazi kutengeneza mazingira rafiki ambao utamwambia taarifa, hata akija kuambiwa huko nje hatashtuka.
Mm. Wow.
Yeah.
Mama aliniambia tayari, baba alishasema.
Haita
Na mi nakumbuka sisi mwalimu wetu ambaye alitufundisha sayansi hiyo darasa la 5 alikuwa anaitwa Mwalimu Babu.
Mm.
Jamani, yule mwalimu kwanza alikuwa ni afichi.
Mm.
Anasema na kuficha nini we una? Una. Njoo, anavuta mtoto wa kike mmoja, mtoto wa kiume mmoja.
Mm.
Anasimamisha pale mbele. Achori, achori eti wetu baoni, hapana yeye achori.
Eh, eh.
Anasimamisha wa kiume hapa, wa kike hapa.
Uh-huh.
Kwa hiyo ile michoro ambayo kwenye kitabu imeelezewa zile sehemu, yeye anagusa na fimbo anaambia hapa hii ndio hiyo. Hii ndio hiyo. Si unanielewa? Na uwezi amini jamani, mtu ukikuta mtu wa mwisho ambaye hata wale ambao wale darasani tunasema wale vilaza wale.
Yeah.
Yaani kwenye ile somo la sayansi, darasa la 5, mtu wa mwisho amepata 60.
Performance wazi ya juu.
Nakwambia. Yaani mtu wa mwisho, yani likija hilo swali hamna mtu anakosa.
Jamani, tutarudi tuendelee.
Sasa ile kuficha ficha unamficha ficha mtoto, baadaye huko anakuja anapata shida.
Eh.
Anakuja mtoto anakupata, mama nimeumia papai langu. Papai kumbe ameshalawitiwa huko.
Ndio.
Sasa wewe mpaka ukajue papai, wewe mtoto una kichaa. Ulishasahau mwenyewe ndio ulimwambia kwamba huko ndo kunaitwa papai.
Uko nyuma eh.
Sasa ungemwambia ukweli. Pale kwanza ulipoletewa taarifa si unge nini?
Au kumbe tunaambiwa kibibi, kibibi, kibabu.
Na kibibi. Sasa mara anakwenda kule tena dukani skuli, anakuta vibibi vinauzwa. Sasa anakwenda anakiangalia na kicha kwake. Anajua kumbe vibibi vinatakiwa viliwe. Anakwenda mpa mtu kula kibibi changu leo, si mama yako hajakupa pesa kununua kibibi.
Ndio.
Haya, anambia mimi ninacho pia kibibi kula. Hebu vitu vingine kweli anapozungumza dokta inabidi tu nini? Kweli kabisa. Ha? Haya kitumbua. Ndio sijui ndio kitumbua. Haya. Vitumbua kila siku ashazoea anapewa 200 vitumbua anunue skuli, siku hiyo hajapewa.
Oh my God. Ndio.
Anaambia mimi kitumbua ninacho, twende nikakupe ule.
Haya, nakwenda kuliwa mwanao kitumbua, sasa utafanyaje?
Umwambie kitumbua.
Mjusi yake na mijusi kazoea kuipiga fimbo. Ambia hata mimi nina mjusi. Mtoto mwingine anaogopa mjusi, kachukua jifimbo kampiga mwanao mjusi. Mwanao hajapata kilema. Hujamtia dhahma.
Oh my God. Hii ndo raha ya Mama Mia mwenzangu.
Mama mko hujaja kutukanwa.
Hii ndo raha ya Mama Mia.
Hujakosa wajukuu. Mjusi umepigwa fimbo mchezo. Wewe acheni balaa bwana.
Bado tuko na Dr. Lilian.
Watu wanaona watoto kama vile sio binadamu. Kuna yani wanawanyima haki zao.
Yaani ndio, ni kweli mwenzangu.
Kabisa.
Tunazungumza haya mambo, anatusaidia Dr. Lilian tupate mbinu za kuzungumza na watoto wetu kwa uwazi, yani wazi wazi kuhusiana na masuala ya afya ya uzazi.
Yes.
Ehe, Dr. Lilian, back to you.
Okay, labda tuendelee tulipokuwa tumeishia.
Ndio.
Tumeangalia tayari changamoto wanazokutana nazo vijana za afya ya uzazi, lakini tumeongelea kuhusu ni wakati gani unafaa kuanza kuzungumza na watoto na kuhakikisha taarifa inafika kama ilivyo. So nitaenda kusema vitu vichache ambavyo naamini mzazi akivizingatia kwa namna moja au nyingine itamsaidia sana sana kwenye kujua wakati gani na nini cha kuzungumza na kijana bila kupata ukakasi.
Ndio. Sawa sawa.
Ya? Na cha kwanza kabisa ni swala zima la kuwa na kama mzazi kuwa na taarifa sahihi. Vitu vingi ambavyo tunaviona vinakinzana na hali halisia ya sasa ya maisha ya vijana ni kwa sababu taarifa tulizokuwa tumepewa sisi huko miaka ya 80, 90 kama vijana na taarifa ambazo ziko sasa ni tofauti. Na sidhani kama wengi wetu tunachukua nafasi ya kusema niende nikajiongeze, nijifunze zaidi, ili niweze kulingana na kasi ya makuzi ya watoto wa sasa, vijana wa sasa.
Nitafute taarifa sahihi sasa. Sawa sawa.
Tofauti na unaponunua jiko la gesi, unaponunua TV, huwa zinakuja na zile karatasi manual inakuelekeza nini cha kufanya.
Menyu.
Lakini kama tayari na watoto Rita na Yusta, mnaweza mkajua kwamba kuna vitu vingi unajifunza
Nini usifanye?
Yeah.
Ni kweli.
wakati, na ni kitu ambacho inabidi kiendelee, sio kutumia experience yako wewe peke yake na kusema utamguide mtoto.
Sawa sawa.
Tufikirie tu miaka ya 90, 80 hapo, tusiende mbali sana. Kompyuta zilikuwa bado hazipo.
Ndio.
Sawa. Internet ilikuwa bado haipo. Lakini sasa hivi tulinganishe na vijana wa sasa hivi, wana simu, wana internet, na wakati mwingine hata mzazi ukiamua kwamba hutamnunulia mtoto simu, kuna namna anaweza akawa na simu ndani na akajificha nayo na usijue.
Ndio.
Ni kweli.
Ndio.
So wewe kama mzazi unajipanga vipi kuwa na taarifa zaidi ambazo utatumia kumwelekeza mtoto kwa njia sahihi? Kumekuwa kuna wazazi wanategemea sana kwamba kuna mwalimu shuleni atamfundisha mtoto. Lakini kumbuka pia hata yule mwalimu shuleni naye ni mzazi.
Sawa sawa.
Vile unapopata changamoto wewe kumfundisha mtoto, pengine ndio hivyo hivyo naye anapata shida.
Na yeye anapata changamoto.
Nipenda Yusta uliongelea kuhusu mwalimu wako alikuwa yeye yuko mwazi asilimia zote.
Yeah, yani yule mwalimu alikuwa ni hatari.
Tunahitaji walimu kama hao, lakini ukiongea na vijana utasikia wengine wanakuambia mimi mwalimu wangu hakunifundisha hiki.
Kwanza wanaona aibu. Alafu kuna tabia unajua zile za wanafunzi zile. Mwalimu kataja neno sasa sekondari tulikuwa na mwalimu wetu mmoja pale Kifaru High School alikuwa anaitwa Mwalimu Kisakeni.
Wote chini ya dawati.
Kwanza mwalimu aliiruka ile mada ya reproduction. Anaona aibu, anasifundisha, hajatufundisha, aliiruka. Anaona aibu vile vitu vilivyomo mule. Hakutufundisha ile mada.
Na hii aibu aibu ndio inatuponza.
Nakwambia hakutufundisha yule mwalimu.
Aibu aibu hizi.
Kwanza ukimuona.
Hata ukubwani unajua ukiwa mtu wa aibu aibu huwezi kuzungumza mbele za watu kwa dunia sasa you cannot perform.
Uwezi. Kwa kweli.
Nakwambiaje yule mwalimu hakutufundisha sisi ile mada. Hakusema nani?
Nyie
Akatuambia tuende nani library kule tukachukue vitabu tusome.
mnaenda kusoma wenyewe.
Akasema sifundishi mimi hiyo mada. Hajafundisha hiyo mada.
Hatari, tuendelee.
Sasa mtoto anaelewaje? Atamuuliza nani maswali? Na akirudi nyumbani ndo mtoto huyo huyo anakutana na mzazi ambaye hazungumzi. So ningeshauri sana wazazi wajiongeze kwenye kujua taarifa. Alafu bwana, ukijifunza kitu vizuri, ukipata taarifa sahihi za afya ya uzazi, hautaona kama ni changamoto kuzungumza na mtoto, kwa sababu inakupa confidence fulani hivi,
Raha.
Ndio.
najua faida zake ni hizi na nitaenda kuongea na mtoto. So kama kuna seminar, kuna vitabu unaweza ukasoma, kuna vyanzo vinavyoaminika kama taarifa ambazo zinapatikana kwenye labda mitandao ya wizara za afya, ni sehemu nzuri za kwenda kuangalia ni kitu gani unaweza kuongea na mtoto. Kitu kingine tumesha kiongelea sana swala zima la uzazi, la uwazi, sorry. Kwenye uwazi kuna wazazi wana tabia kwamba nikimwambia mtoto kuhusu matumizi sahihi ya kinga, matumizi sahihi ya Condom, na kuwa na mtuma aende akafanye mambo ya mahusiano na kujiingiza katika masuala ya ngono.
Akafanye.
Si kweli. Hebu fikiria ni kwa nini huwa tunaambiwa tujifunge mkanda wa Wa ndege au wa
Wa ndege au hata
Au
gari.
gari tukipanda.
gari.
Tunaambiwa tujifunge ule mkanda, tunaambiwa kwa sababu tuende tukasababishe ajali, ama tunaambiwa kwa ajili ya kujilinda ili endapo ajali ikitokea tayari wewe uko salama.
Uwe salama. Sawa sawa.
Ya
Tunaambiwa ili ajali ikitokea wewe uwe salama, kujilinda.
Na mimi nakumbuka katika hilo mwaka ilikuwa ni 2016 babangu alipata ajali ya gari.
kujilinda.
Ile gari kwanza sisi tunakuja kupewa taarifa. Alafu tulipokuja kuona ile gari yake tukaanza kulia pale pale msiba.
Ukajua mzee ameenda.
Yaani kule mbele, maana Yesu ndo alikuwa anaendesha. Hapo hapo kwa dereva jinsi palivyo sasa.
Nyanga nyanga.
Tukaanza kulia msiba, watu wakatuambia hapana, baba yenu amebebwa yuko kwenye ile gari amepelekwa hospitali. Tukajua tu kwamba imepelekwa kule ni maiti. Lakini huwezi amini kilichomuokoa ni mkanda.
Ni kufunga mkanda. Ndio Dr. Lilian.
So napenda huo mfano kwa sababu inatusaidia mzazi abadilishe mindset. Unapoongea na mtoto, humtumi aende akafanye mambo ambayo hutaki, hutarajia ayafanye kwa umri wake. Sawa.
Ndio.
Lakini pigia picha, kwa sababu mtoto akishaondoka pale hujui nini anaenda kufanya. Hata sisi watu wazima tukishapeana migongo, hatujui tukipoteana hapo kila mtu anaenda kufanya nini. Lakini ukiwa na taarifa sahihi, hata ukiwa katika mazingira ambayo yanakuhitaji kujilinda, ulishapewa taarifa muhimu, hasa ikitoka kwa mzazi inakuwaga ina nguvu kweli.
Unazo.
Kwa unajua hapa nitajilinda kwa namna 1, 2, 3. Inasaidia kwa kikubwa. Lakini pia kuna swala la zima la watoto kufuata, vijana kufuata huduma muhimu za afya. Tayari akishajua kwamba mzazi amemwambia usifanye ngono au usijiingize katika mahusiano, lakini uhalisia wa maisha mtoto ameshajikuta katika hayo mazingira, sawa. Anakutana na changamoto, labda amepata magonjwa ya ngono, anaanza kufikiria sasa hapa ninafanyaje ili niweze kupata msaada.
Na mama
Ndio.
Hawezi kuongea na baba wala mama.
alishaniambia usinini.
Hawezi kuongea na baba wala mama kwa sababu hawasikilizi. Wenyewe wameng'ang'ania kitu kimoja, usifanye ngono. Pili, akafikiria kwamba nikienda kwenye kituo cha afya pengine nesi ni rafiki yake mama, au akaonekana tu na jirani akamwambia mama.
Atamwambia.
Kwa hiyo inatengeneza mazingira magumu tunapokuwa hatuwaelekezi watoto vizuri kuhusu hata huduma za afya zinazowahusu wao kwenda kuzifuata huduma.
Ndio.
Endapo mzazi akitengeneza mazingira rafiki na ya uwazi, ni rahisi mtoto kuzungumza naye akikutana na changamoto na hata kupeana maelekezo, okay, nenda kwenye kituo fulani ukapate huduma fulani. Uliongelea mfano Yusta wa Lindi, Mtwara, kwamba mzazi anaenda na mtoto kwenda kwenye kituo cha kupata huduma
Wanafanya hivyo ili watoto wasipate ujauzito, uzazi wa
Uzazi wa
za kuzuia mimba.
mpango.
mpango.
Ni kitu ambacho tunaweza tukakiona ni kibaya kwamba mzazi tayari amejichokea, ameamua tu liwalo na liwe. Lakini kwa namna nyingine ni kitu ambacho kiko kina nguvu kwamba kinamsaidia yule mtoto, japo inamkinga kwenye eneo moja tu, maana mzazi kashaona hapa siwezi kuzuia,
Mimba.
Ndio.
nitaongea, mwisho wa siku mtoto atafanya anachojisikia. Kwa hiyo ni muhimu tutengeneze mazingira sasa rafiki ambayo kabla hata haijafikia stage ambayo mtoto ameanza kufanya ngono, ni mapema vipi ulianza kuongea naye kwa uwazi kuhusiana na ngono, jinsi ya
Sawa sawa.
Sawa sawa.
kujilinda, kwenda kumpeleka kwenye sehemu ambayo anaweza akapata, wanasema support ile ya kisaikolojia, kukaa na mtu kuongea naye, kuelezea changamoto zake za mihemko kama kijana ambaye yuko katika umri balehe, changamoto za mahusiano. Ni vitu vinahitaji wakati mwingine kuzungumza.
Hivi Lilian, samahani, vile tunavyoambiaga kwamba fanya mazoezi, sijui get busy, si hiyo ni kweli huwa inasaidia eh?
Kuvile. Talent, ndio inasaidia kwa sababu akili ikiwa iko empty, iko idle, tunasema inatengeneza, inaruhusu, wanasemaga inaruhusu, nimesahau msemo unasemaje, inaruhusu shetani.
Okay. Ndio.
Sawa. Wakati mwingine unapojishughulisha na vitu vingine tofauti vinavyokupa hamasa katika maisha, vinavyo boost ule ubunifu wako wewe kama mtu, au kufanya mwili ukawa unachangamka kwenye namna moja au nyingine, inapunguza nafasi ya kukaa na kuanza kusikiliza hii mwili wangu unataka nini kimihemko sasa hivi, labda kuanza kufikiria labda boyfriend, labda utafanya nini na boyfriend au uende ukamwone, like kwa namna moja au nyingine huwa inasaidia kupunguza yale mawazo ambayo au hisia ambazo zinaweza zikamsababisha mtoto aende akafanye ngono kwa mfano.
Ndio. Sawa sawa. Ngono tunamalizaje?
Sasa na mengi ya kuongea lakini nitajitahidi.
Eti sawa sawa.
So ndio, haina shida.
Tutakuja siku nyingine.
So vitu vingine vya kuzingatia labda nitavimalizia na hivyo.
Ndio.
Ni muhimu sana wazazi kujua Mazingira, maudhui ya mazingira tuliyopo sasa hivi.
Sawa sawa.
Kuwaelewa vijana. Ni rahisi mzazi kusema unamuelewa mtoto wako kwa sababu mmeishi naye kwa miaka 7, 10, lakini ni muhimu kuelewa kwamba ni kijana anabadilika kulingana na mazingira. Ni namna gani unamruhusu abadilike na kuwa huru kwako kulingana na mabadiliko yanayoenda, huku ukimpa tunasema unampa mwongozo mzuri.
Sawa sawa.
Pili, kuelewa ile kwamba generation ya sisi wazazi wa sasa hivi na hawa vijana mazingira wanaoishi ni tofauti, na kuweza kuruhusu nafasi ya wao kukuelezea na kukufundisha wewe kama mzazi, na wewe kumfundisha kwa vile unavyovijua, na kuruhusu mazingira ambayo mtaweza kucompromise, tunasema mkafikia katika level ambayo unamwelewa mtoto kwa context yake na yeye akuelewe wewe. Inasaidia kwa namna moja au nyingine kutengeneza uhuru wa yeye hata kuuliza yale maswali ambayo labda ni magumu yeye kupata taarifa, wewe mzazi unaona yana ukakasi, lakini ukitengeneza mazingira rafiki kwa namna hiyo, inakuwa rahisi hata kumjibu mtoto, anakuwa na uaminifu kwako kwamba nikiwa hata na changamoto yoyote nitarudi kwa mzazi, nitauliza chochote na haitakuwa shida.
Ndio. Naenda kumwambia mama au baba.
Labda kuna kitu pia uliongelea Yusta kuhusu wazazi kuwa wakali kupitiliza. Huwa tumekuwa tunaamini kwamba hiyo ndo njia itakayosaidia mtoto asiingie katika mahusiano au kuanza ngono mapema.
Vitu vibaya.
Si kweli. Kuna umuhimu wa wazazi kutengeneza balance ya kuhakikisha mtoto ajisikie anasikilizwa. Pengine sababu ya yeye kwenda kwa yule boyfriend ni anamuonesha upendo ambao haoneshwi nyumbani.
Ndio.
Yeah? So wazazi wanafanya nini?
Wewe huku unamkaripia, unamfokea kule, kwamba oh darling, you're welcome. You know I can be your
Exactly.
Hata hujawahi kumbusu mtoto wako.
papa. I can be your world.
Hujawahi hata kumuita mtoto
Everything.
Nitakupeleka Dubai.
wako mwenyewe, umuite hata majina mazuri.
Mwenzangu.
Ukimuita wewe mbwa wewe, nakwambia wewe mimi nitakuja kukufumua wewe. Kule aitwa baby, aitwa honey.
Okay. We, asali wangu jamani, bila wewe mi maisha hata sielewi.
So mzazi anafanya nini kumwandaa mtoto? Yaani akikutana na mazingira kama hayo sasa asitetereke.
Ndio.
You know.
Mpige mabusu, mpige busu la paji la uso asubuhi pale anapokwenda skuli. Au ni vitu fulani vya kawaida. Sasa wewe mtoto anapigwa busu la paji la uso, baba mwili wote unamsisimka, vitu vinamwamka mwilini, ataacha kuingia kwenye vitu vya ajabu.
Hatari.
Ndio.
So we are done.
Yes.
Jamani tunakushukuru.
Jamani. Ha.
Asante sana.
Afu mbona kama mmeishia nani?
Yaani mimi naona kama vile bado utamu, naona kama vile yani
Tuendelee.
Sasa tunafanyaje bwana, itabidi tukuite tena bwana.
Bwana
No problem, haina shida.
Hivi tufanyaje wiki ijayo?
amna namna. Inshallah khair.
Tukuite tena eti?
Haina shida.
Inshallah.
Utapatikana kako busy haka. Hiyo kumpata leo tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Dr. Mchoma sindano. Ni ushoga hapo mwenzangu hapo kwenye sindano hapo.
Usiniambie unaogopa sindano. Yuso unaogopa sindano?
Hata ile siku zetu
Ujanja wako wote huu somo.
shoga yangu waka usoma na sindano inahusu.
Jamani.
Shoga aliko pale siku zile mambo ya kuchangia damu yale. Shoga ile kutolewa ile hapa. Mama nilikuwa jasho linitoka, pressure ilishuka.
Mama yangu.
Ha.
Jamani, Dr. Lilian Benjamin Mwakiosi tumemsikia.
Anapatikana
Benjamin, hivyo hivyo. At Dr.
Mwakiosi.
Lilian Benjamin.
wow.
Okay.
Unanipata ukiandika Lilian Benjamin Mwakiosi unanipata.
Eti siku moja basi nilikutana naye Muhimbili, huwezi amini.
Kipindi kile.